BMG PamojaDaima.
Mkurugenzi mkazi wa shirika la Amref Health Africa nchini Tanzania, Dkt.Florence Temu, amesema utekelezaji wa mradi wa Uzazi Uzima mkoani Simiyu utasaidia kuboresha zaidi huduma za afya ya uzazi mkoani humo na hivyo kupunguza tatizo la vifo kwa akina mama na watoto wakati wa kujifungua. Dr. Temu ametoa kauli hiyo juzi baada ya kukutana na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, aliyekuwa na ziara ya kikazi mkoani Simiyu na kumweleza miradi mbalimbali inayotekelezwa na shirika hilo mkoani humo. Amesema mradi huo ambao unatekelezwa katika halmashauri za Bariadi vijijini, Bariadi mjini, Busega, Itilima, Meatu na Maswa utahusisha pia shughuli mbalimbali ikiwemo uboreshaji wa huduma za afya katika zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali kwa kufanya ukarabati, kutoa vifaa tiba pamoja na kuwajengea uwezo watoa huduma za afya.
Na pia tumeanza pia kufundisha mifumo mzima ya uongozi na utawala bora kuanzia ngazi ya jamii, ngazi ya kata, wilaya hata mkoa, kulingana na mpango wa serikali wa afya ya jamii. Kwa hiyo tumefanya hiyo elimu hiyo katika uongozi, na hivi karibuni tutaanza kusaidia katika ajira ya wahudumu wa jamii 102 katika wilaya ya Itilima kutokana na ufadhili wa wenzetu wa Irish Aid.
Meneja wa mradi huo wa Uzazi Uzima kutoka shirika la Amref, Elias Msegu, anasema pia utawajengea uwezo wananchi na wadau wengine wakiwemo viongozi wa dini na kimila ili kutambua umuhimu wa akina mama kujifungulia katika vituo vya afya badala ya nyumbani.
Kuna shughuli ambazo tutazifanya katika mfumo wa utoaji huduma za afya, kwa maana kwamba zahanati pamoja na vituo vya afya pamoja na hospitali. Katika maeneo haya tutafundisha watu wa huduma ikiwemo pamoja na madaktari, wauguzi na watu mbalimbali ambao wanatoa huduma za afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo tutawajengea uwezo jinsi ya kutoa huduma zilizo bora ili kuweza kuokoa maisha ya mama na mtoto. Lakini vile vile katika vituo mbalimbali ambavyo viko katika mkoa wa Simiyu tumechagua vituo 28 ambavyo tutavifanyia ukarabati na kuviongezea majengo. Vipo vituo ambavyo havina wodi za kujifungulia kina mama, vipo vituo ambavyo havina vyumba vya kina mama kuzalia, vipo vituo ambavyo havina theater. Kwa hiyo mradi utajaribu kuangalia matatizo au gaps au mapungufu ambayo yapo katika hivi vituo na kujaribu kuvikarabati ili kuongezea ufanisi. Lakini hatutaishia katika ukarabati, tutahakikisha kwamba hivi vituo vinapata uwezekano wa kupata maji. Kama sehemu hakuna maji, tutajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo tutaweza kuboresha mifumo ya upatikanaji wa maji katika vituo hivi. Na maji ni muhimu sana katika masuala ya afya ya mama na mtoto. Unaweza ukajiuliza, kwa mfano mama anajifungua kwenye kituo alafu hamna maji, hali yake ya afya inakuwaje? Maji ni kila kitu. Kwa hiyo tutajitahidi kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Lakini vile vile tutaleta vifaa tiba. Kwa mfano kuna maeneo ambayo vitanda vya kina mama kujifungulia hamna. Mradi utajitahidi kuweza kuleta vifaa tiba ambavyo vitasaidia kuboresha huduma ya afya ya mama na mtoto. Lakini shughuli zetu hazitaishia katika huo mfumo wa utoaji huduma za afya, kwa maana kwamba hizi hospitali au vituo vya afya au zahanati. Tunafanya kazi pia katika jamii. Tutafanya kazi na viongozi wa dini, tutafanya kazi na viongozi wa kimila, tutafanya kazi na makundi mbalimbali katika jamii ili kuwaelimisha juu ya umuhimu wa kuzifuatilia hizi huduma za afya na mama na mtoto katika mkoa wa Simiyu. Kwa sababu kwenye utekelezaji wa mradi, japo tunaweza tukafanya vitu vingi, kwa mfano tukaboresha vifaa, tukafundisha madaktari kwenye jamii, kama hawatakuwa na taarifa kwamba hiki na hiki kinafanyika katika hizi vituo vyetu vya afya, wanaweza wasiende kutumia hizo huduma. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka kufanya ni kuongeza uelewa wa wananchi juu ya umuhimu, kwa mfano wa mama kujifungulia katika kituo cha afya, kwa sababu takwimu zinaonyesha kina mama wengi wanajifungulia nyumbani, na hii inaweza ikawa ni chanzo kikubwa sana cha kina mama kupoteza Kupoteza uhai au vile vile watoto kupoteza uhai katika zile siku za mwanzo baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo tutafanya kazi na jamii, makundi mbalimbali ya jamii ili kuongeza uelewa wao na waweze kutambua umuhimu wa kwenda kuzitumia hizi huduma za afya ambazo tutakwenda kuziboresha katika maeneo haya.
Uzazi Uzima ni mradi wa miaka 4 ambao ulianza tangu mwaka jana mkoani Simiyu na utafikia tamati mwaka 2020 ukifadhiliwa na serikali ya Canada kupitia kitengo cha Global Affairs Canada na kutekelezwa na mashirika ya Amref, Marie Stopes pamoja na Deloitte, ambapo unatarajiwa kuwanufaisha moja kwa moja zaidi ya wananchi 600,000 pamoja na wanufaika wasio wa moja kwa moja zaidi ya milioni 1, ukigharimu zaidi ya shilingi bilioni 18 za Kitanzania. Kutoka hapa Bariadi mkoani Simiyu, naitwa George Binagi, BMG Habari, PamojaDaima.